Tofauti za muhimu sana kati ya wanaume na wanawake ambazo kwazo zaweza kuwa chanzo au kikwazo cha kuleta shangwe katika familia. Tofauti zipo nyingi ambazo unazifahamu, lakini mimi nitaenda kutaja chache tu zile ambazo zinaendana au zina mguso katika kuleta shangwe katika familia na ndoa zetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 19 mpaka 20, utaona kwamba Mungu ameshamuumba Adam kutokana na mavumbi ya ardhi na kisha akamweka katika uso wa dunia. Na Mungu, ukianza fungu la 19 anasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone na atawaitaje. Kila kiumbe hai atakiitaje. Jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Haleluya! Adamu anafanya mazoezi ya akili, anatumia akili yake, anaonyesha utambuzi kabla mkewe hajaja. Adamu anaonekana ni kiongozi sasa, kapewa uongozi na Mungu, uongozi wa familia, uongozi wa kutiisha viumbe wote walioumbwa na Mungu kwa kuwapa majina na kuweza kuwatambua kwamba huyu ni nyoka, huyu ni mjusi, huyu ni mbwa, huyu ni nani. Adamu anafanya hiyo kazi kabla hajaletewa mwenzi wa maisha. Ina maana kwa maneno mengine, Adamu amekamilika. Adamu amesha kuwa na uwezo wa kutambua jema na baya kabla hajaletewa mwenzi wa maisha. Hayo ni maandalizi ya msingi ambayo Mungu anawaita vijana wa kiume muweze kutambua kwamba kabla hujaleta mwenzi wa maisha unatakiwa uwe umeshakamilika kiakili kwanza na kiroho, umeshaweza kuifahamu sauti ya Mungu, umeshaweza kusikia sauti ya Mungu na kutambua Mungu anataka uwe nani katika familia unaenda kuiunda. Na hivyo baada ya hapo, Adam baada akawa amemaliza kuwapa majina wanyama hao na akaanza kuwaita ndege na wanyama wote wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, na hakikuonekana cha kufanana naye. Mungu analeta hamu na hamasa ndani ya moyo wako baada ya akili yako kuwa imekamilika. Ikiwa bado unahitaji kulelewa, endelea kubaki nyumbani kwanza, ulelewe na mama na dada na kaka wakubwa kwanza. Lakini ikiwa akili yako imeshatosha, umeweza kumhofu Mungu na kumpenda Mungu na kumheshimu, umeweza kutofautisha jema na baya, umeweza kuidentify, umeweza kutambua vitu mbalimbali katika uso wa dunia na kuvitofautisha chema na kibaya, hapo tayari ni harakati mojawapo ya kuonyesha wewe tayari umekuwa kiongozi, ewe kijana au mwanaume, na uko tayari kuweza kuletewa msaidizi wa kufanana na wewe uweze kubeba majukumu yako kama kichwa cha familia. Huo ndio mwanzo wa uwepo wa Adamu na mwenzi wake. Sasa hebu tuangalie tofauti zingine sasa za wanaume na wanawake ambazo kwazo zinaweza zikawa ni chachu ya kuleta shangwe katika familia au kuondoa. Tofauti ya kwanza ni za kibiolojia. Mwanaume tu anapotembea ni tofauti na mwanamke. Maungo yake yalivyoumbwa, mifupa yake ilivyokaa ni tofauti. Kwa hiyo enyi waume mnaotembea na wake zenu kwenda shambani, kwenda sehemu yoyote, mpeleke taratibu. Hajaumbwa sawa na wewe. Halo? Kwa. Wewe unasubiri nini huko? Mbona unachelewa chelewa? Wewe na yeye mifupa yenu iko tofauti, mpeleke taratibu, mjali. Huyo ni ua. Haleluya. Hilo ni ua, lipeleke taratibu, litanyauka. Usimpeleke sana puta puta. Jambo la pili, ukubwa wa tumbo, figo, maini na mapafu ni tofauti kwa wanaume na wanawake. Na ukienda katika kazi za hivi viungo au hizi organi katika mwili, tambua kwamba ni tofauti na wao. Kwa hiyo sitaki kwenda katika somo la rafiki yangu wa afya, lakini jua tu kwamba huo utofauti pia upo. Haya, mzunguko wa damu wanawake unaenda haraka na upumuaji wao uko chini ukilinganisha na wanaume. Mzunguko wa damu kwa wanawake unaenda haraka, lakini wa wanaume unaenda taratibu. Lakini upumuaji kwa wanawake uko chini ukilinganisha na wanaume. Hilo nalo ulitambue. Haya, damu kwa wanawake wana chembe nyekundu chache kwa 20% kuliko wanaume, ndio maana wanachoka haraka. Wanawake wanachoka haraka katika kazi ngumu kulinganisha na wanaume kwa sababu chembe nyekundu ndizo zinabeba hewa ya oxygen. Na hivyo wanapofanya kazi, hewa ya oxygen inasaidia sana kufanya uhai wa mwili uendelee kuwepo. Amebeba chembe nyekundu chache kuliko wewe. Lakini pia mkikaa katika mazingira ambayo hewa haitoshi, anayeanza kulalamika wa kwanza ni mwanamke kabla ya mwanaume.
Kwa hiyo suffocation kwa mwanamke inaanza kabla mwanaume hajaweza kusikia kwamba kuna changamoto yoyote, kwa sababu ya uchache wa chembe nyekundu za damu ambazo zinabeba hewa ya oxygen. Jambo la muhimu na la kubwa kabisa, usagaji wa chakula kwa wanaume ni haraka kuliko wanawake. Kwa hiyo mkila masaa sawa, tegemea mume ataumwa njaa kabla ya mwanamke. Mpikie mapema, acha uvivu. Na wewe uliye na mpango wa kuolewa au kuoa, ili tambua kabisa kabisa, usije ukasema tumetoka wote kazini tumechoka, kwa hiyo inabidi na wewe unisaidie kukatakata hapo. Mwenzako njaa ilishamuuma hapo, anahitaji kupepelewa. Usagazi wake wa chakula unaenda haraka ukilinganisha na wewe wa jinsia ya kike. Hilo ni vizuri ukalitambua mapema, usije ukaleta usumbufu unapoenda kuanza maisha ya ndoa.
Thanks for watching SAVP TV.